Rais John Pombe Magufuli ametangaza baraza la mawaziri lenye mawaziri 19 na manaibu waziri 15, ambapo amemrejesha Profesa Sospeter Muhongo kwenye Wizara ya Nishati na Madini na kumteua Balozi Augustine Mahiga kuwa waziri wa nje kikanda, Afrika Mashariki na kimataifa, huku Dr. Susan Kolimba akiteuliwa kuwa naibu wake. David Ramadhani anaarifu zaidi.
Aidha, katika baraza lake la mawaziri litakalokuwa na jumla ya mawaziri 34, Rais Magufuli amesema wizara nne ambazo ni fedha na mipango, maliasili na utalii, elimu na sayansi na wizara ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano zimekosa wateule kwa kile rais alichoeleza kuwa bado hajapata watu anaowataka wa kuzisimamia. Akitangaza baraza hilo katika mkutano na waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais anafafanua wizara alizoziunganisha, mawaziri na manaibu aliowateua.
Kwanza patakuwa na wizara inayohusika na ofisi ya Rais, TAMISEMI, utumishi na utawala bora. Hii itakuwa na mawaziri wawili. Atakuwa Mheshimiwa George Simbachawene. Waziri mwingine wa pili atakuwa Angellah Kairuki na itakuwa na naibu waziri Jafo Selemani Saidi. Ofisi ya makamu wa rais inayoshughulikia masuala ya muungano na mazingira, waziri wake atakuwa January Yusuf Makamba na naibu waziri atakuwa Luhaga Joelson Mpina. Ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, waziri wake atakuwa Jenista Mhagama. Naibu waziri ambaye pia nimemteua kuwa mbunge, na baada ya kumteua kuwa mbunge nimemteua pia kuwa naibu waziri, atakuwa Dr. Posi Abdalla. Naibu waziri mwingine katika ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu atakuwa Mheshimiwa Anthony Mavunde. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, waziri wake atakuwa Mwigulu Lameck Nchemba na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa William Tate Ole Nasha. Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Mawasiliano, wizara zote tatu tumeziunganisha ziwe wizara moja na itajulikana kama Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Waziri wake bado sijamtafuta, tunaendelea kumfikiria, lakini naibu waziri atakuwa Engineer Edwin Amandus Ngonyani. Wizara ya Fedha na Mipango, waziri wake bado tunamtafuta, lakini naibu waziri atakuwa Dr. Ashatu Kijaji. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Dr. Harrison Mwakyembe. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri wa wizara hii atakuwa Dr. Hussein Mwinyi. Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri wa wizara hii atakuwa Charles Kitwanga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri wa wizara hii atakuwa William Lukuvi, na naibu waziri wa wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni Angeline Mabula. Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri bado hajapatikana. Naibu waziri wa wizara ya Maliasili na Utalii atakuwa Injinia Ramo Matara Makani.
Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, waziri atakuwa Mheshimiwa Charles Mwijage. Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, waziri bado hajapatikana, lakini naibu waziri atakuwa Engineer Stella Manyanya. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, waziri wa wizara hii atakuwa Ummy Mwalimu, na naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto atakuwa Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla. Wizara ya Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo, waziri wa wizara hii mpya atakuwa Nape Moses Nnauye. Naibu waziri wa wizara hii atakuwa Anastasia James Wambura. Wizara ya Maji na Umwagiliaji, nimemteua Profesa Makame Mbarawa kuwa mbunge, lakini pia ndiye atakayeongoza Wizara ya Maji na Umwagiliaji, na naibu wake ni Engineer Isaac Kamwelwe. Basi nimemaliza. Ninawashukuruni sana, asanteni.
Pia rais amesitisha semina elekezi kwa wateule hao na kuagiza zaidi ya shilingi bilioni 2 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kugharamia semina hiyo elekezi zielekezwe kwenye mambo mengine ya maendeleo ya jamii na kuwataka mawaziri hao kufanya kazi na sio sherehe za kupongezana. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan,